Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na ibada ya sala na tupo katika a'dhar tarku aljamaa. Leo tutaingia kuhusu udhuru za kutokusali sala jamaa msikitini. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba kusali jamaa ni fardhi kama tulivyozungumza katika darsa yetu ya jana, lakini binadamu anaweza akapata udhuru au akapata na jambo au ugonjwa au jambo lolote la hatari, basi wakati huo itakuwa kwake yeye ni sababu ya kuto kusali sala jamaa. Na kuna mambo takriban kama mambo matano utazungumza ambayo yatakusababisha wewe usisali jamaa. Jambo la kwanza, alkhawf walmarad, kuwa na hofu unapokwenda utapata madhara au kuna vita, walmaradh au ugonjwa umekuzuia. Na hivyo ndivyo alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo Ibn Abbas marfu'an, qalu, wamesema masahaba, wa mal udhuru, ni udhuru upi huo? Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khawfun au maradh, ni hofu au ugonjwa. Jambo la pili ni arrih walmatar walbard shadid, upepo mkali sana au ikapiga mvua na baridi ikawa kali sana, ikawa ni sababu ya kutokwenda msikitini. Na hii imepokewa hadithi ambayo ikaipokea Said al-Khudri kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yaamuru almuadhdhina, alikuwa akimwamrisha anayadhini, idha kanat lailat barida, ikiwa usiku wa kuamkia ni usiku wa baridi kali, dhata matar, usiku wenye mvua, wa rihin, na upepo, an yaqul, basi kuambia tu ishatosheleza, ala sallu fi rihali, jueni salini majumbani mwenu. Jambo la tatu, aklun ma lahu raihatun kariha, ni kula kitu ambacho kina harufu kali mbaya sana, nuka. Na vile vile hukumu hii inachukuliwa yule ambaye ana maradhi ya kutoka mkojo kila wakati, kila muda, kila muda, kusudia kila haifiki hata dakika moja tayari huyu atasali nyumbani. Na hivyo ndivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man akala albasal, atakayekula vitunguu maji wa thum au vitunguu thum, fala yaqrabanna masjida au masjidana, asije akaukaribia msikiti wetu. Fa innal malaikata tataadha mimma yataadha minhu banu adam, kwani malaika vile vile wanaudhika kama wanavyoudhika vile vile banu adam. Jambo la nne kabla ya tano ni hudhuri taam ma shiddati aljau, ni chakula kuwa tayari kishafika na njaa imekubana sana kabisa, ambayo ni sababu yadhhabu alkhushu, khushu itaweza kuondoka. Na hii imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha uqimat as-salah, itakaposimamisha sala, wa hadhara al-asha, na chakula kikawa tayari, fabda'u bil ashai, basi anzeni kula kwanza, qabla al-ashai, qabla al-ishai, bil ashai, anzeni kula chakula kwanza usiku, qabla al-ishai, kabla kusali isha.
Falialla, huenda tad'u ahadakum, akamuomba mmoja wenu au akajiombea mmoja wenu nafsi yake, kumbe huku anajiombea mwenyewe na uovu na matatizo. Jambo la tano, as-salatu ma'a mudafaati al-akhbathain, mtu amesali au anasali huku amezuia hadathi mbili, ikiwa ndogo au kubwa, na hii ni katazo la Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tufikie hapo. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.